Wanafunzi na ndugu zangu mlioko hapa, kutokana na changamoto ya wahamiaji haramu iliyopo hapa nchini, natarajia pia mafunzo mtakayopata yataongeza chachu katika udhibiti wa uingiaji na utokaji wa watu nchini, hususan maeneo ya mipakani, kwani imebainika kuwa wahamiaji hao wamekuwa wakiingia nchini kupitia vipenyo au njia zisizo rasmi wakielekea Afrika Kusini na mataifa mengine ya Ulaya. Aidha, Wizara ya Mambo ya Ndani inatambua jitihada mbalimbali zinazofanywa na Idara ya Uhamiaji katika kupambana na wahamiaji haramu. Hivyo itaendelea kutoa ushirikiano kwa idara. Mnafanya kazi nzuri, mnawakamata, lakini wako wenzetu wengine ambao sio waaminifu. Ukiona msafara wa wahamiaji haramu umefanikiwa kutoka pointi A mpaka point B, ujue kuna agent. Kutoka point B mpaka point C, ujue kuna agent. Wale watu wanaokuja ni wageni, wanawezaje kupita point A to point B? Halafu unawakuta ama wameingilia, mpaka wetu ni mrefu kidogo, na eneo kubwa wanalipitia sasa hivi wanapitia baharini. Kama wataingia kutoka Mkinga, tukiwakamata Morogoro, tukiwahoji wakasema ruti yetu ilikuwa ni Mkinga, tulipotoka Mkinga tukaja Tanga mjini, tulipotoka Tanga mjini tukakamata barabara ya uchochoro, maana wanaweza kapita Handeni, wakatokea Dakawa. Watu wa idara yetu walioko Mkinga, walioko Tanga, kwamba wamepita pitaje hawa? Kwa sababu vyombo vyetu vya ulinzi na usalama lazima vishirikiane vyote. Tutawauliza na polisi, ilikuwaje nyinyi msiwaone? Maana nyinyi barrier zote zenu, hawa hawajatembea kwa miguu, wamepita kwenye gari, na gari walipandia wapi? Wakituambia tukapata ile route ilivyokuwa, na kama walipita kwenye gari, hawa watu wote uzuri wako kwenye wizara yangu, wote nitafagia. Sisi tumeelewana hapa, hapapendezi sana. Wote nitafanya nini? Nitafagia. Wamepitaje? Maana wakiingilia hapa wakamata, ama polisi wamekamatwa au afisa wahamiaji. Wahamiaji ni wachache maafisa, lakini polisi ni wengi. Wamepitaje? Kwa hiyo RPC upo? Umenielewa? Umenielewa Kiswahili changu hapa? Yaani anapitaje hapa mhamiaji haramu kwenye gari akakamatiwe Morogoro? Sisi tutataka kujua tu, tukiwahoji, hebu tuambieni mlipita wapi? Wakituambia ruti waliopita, tutashughulika na hiyo ruti, na tutashughulika na uhamiaji, tutashughulika na jeshi la polisi. Sawa sawa. Kwa hiyo sitarajii kama mambo haya yanaweza kujitokeza, yataendelea kujitokeza kwa sababu wale hawakomi kuja, lakini tutaendelea kuwashika mapema. Sasa kama ni adui unamkamatia kishafika Morogoro, sasa kishatupiga kishatumaliza. Kwa hiyo tuwe makini kuangalia, kwa sababu kama anaweza akapita mpaka Dar es Salaam, mhamiaji haramu kamkuta kwenye vichaka vya Tegeta au Mbezi, maana yake tumeshapigwa kama ni adui. Kwa hiyo nadhani tuwe makini na kila mmoja kwa eneo lake, lakini tujue namna ya kushughulika na hili jambo. Tutashughulika nalo kwa sababu hawapiti bila kuwa na wakala wanaojua, na wengine wanaweza akawa sio askari, lakini pia haiwezekani askari wenye kazi ya kila siku mkawa hamjui kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo pamoja na kutambua mafanikio makubwa na jitihada mnayofanya, lakini nimeona niongezee hilo ili tuwekane sawa.